Kwa hiyo tumekuwa na discussion kwa nini TeeVo? Why this book? Why not any other book? Kwa nini hichi kitabu na sio vitabu vingine? Na ningependa nikusomee something hichi kitabu ili upate picha, upate mtazamo kwa nini, eh? Kwanza kama ambavyo unakiona, of course, presentation iko nzuri and amazing, lakini huku ndani katika Biblia ambazo zimetumika kwenye kufanya reference au mrejeo katika maandiko mbalimbali, mainly ni New King James Version ya toleo la mwaka 75, lakini kuna other versions ambazo pia zimetumika kwa ajili ya kufanya reference, kwa mfano Amplified Bible Classic AMPC, Contemporary English Version CV, ESV ambayo ni English Standard Version, lakini pia kuna Good News Bible GNB, kuna King James ile ya zamani, then kuna MSG, hiyo ni the Message Translation, alafu kuna NASB ambayo ni New American Standard Bible, then kuna NIRV ambayo ni New International Reader's Version, then kuna NIV, of course New International Version ya mwaka 84, toleo la mwaka 84, lakini pia kuna TLB, The Living Bible, kuna RSV ambayo ni Revised Standard Version, then kuna TPT, The Passion Translation. So pata picha hiyo ni comprehensive, ungesema ya review ya kipekee sana kupitia maandiko mbalimbali katika hizi version tofauti tofauti. Kijana wako anaweza kuwa informed, akafundishika na kueleweshwa kweli neno la Mungu. Of course kwa most ya hizi version ni kwa sababu ni zina newer English, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa ungesema yule kijana ambaye anasoma kwa kutumia Kiingereza badala ya kusoma ile thy and thou and thou ya kwenye King James ya zamani, anaweza kupata kwenye Kiingereza ambacho ungesema ni rahisi kidogo. Lakini zaidi ya hapo, kama ambavyo nilikwambia, kuna content mbalimbali. Kwa hiyo kuna neno kwa ajili ya kila siku ndani ya mwezi mzima. Haijalishi ni Januari, ni Disemba, ni February, ni March, kuna the word every day na neno ni fresh kila siku, jipya. Kwa hiyo halijirudii. Ni kitabu ambacho hakijirudii. Yaani mwezi huu ni tofauti na mwezi unaofuata, unaofuata. Na kama hili ni toleo la April, 2024. Okay. So ndani of course kuna content, kwa hiyo anaweza akasoma kwenye ile table of content, akaangalia, akasoma a particular message kutokea pale, na au akafuatilia plan tu kama ilivyo unavyoanza mwanzo wa ungesema mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi. Na this is how it looks ndani. Kwa hiyo kunakuwa kuna article, kuna somo la siku hiyo, then kuna description kidogo kama vile kwenye parentheses, kwenye mabano, parentheses, ambayo inaelezea, ungesema kama inadadavua zaidi hili somo. Lakini pia hapa chini kunakuwa na andiko la ufunguzi la siku hiyo, then maelezo ya somo zima. Then hapa panakuwa na nasema go deeper au kuingia ndani zaidi, mistari kadhaa ambayo itakuwa inalandana na somo la siku hiyo. Lakini pia hapa kuna confession ambayo anaweza akaizungumza au akaikiri au ni sala akaifanya. Na hapo chini kuna daily reading plan ya mwaka mmoja na hapa ni miaka miwili. But also hapa pana act au kitendo cha kile ambacho amekisoma siku hiyo anawezaje kukiapply kwenye maisha yake. Nini ni ile key point ambayo anapaswa yeye kuichukua au ile hoja nzito ya hilo somo la siku hiyo ambayo anapaswa kuifanyia kazi kwenye maisha yake. So you can imagine kuanzia anapoanza tarehe 1 ya mwezi mpaka tarehe 30 ya mwezi akapitia hii content nzima katika huo mtazamo. Inakuhakikishia kijana wako atakuwa na mtazamo wa tofauti wa kipekee. Somo la tarehe 1 lilikuwa linasema God's blessing are yours. Baraka za Mungu ni za kwako. The blessings of being God's righteousness. Ile baraka ya kuwa mwenye haki wa Mungu. This is the mentality ya Mungu kwa ajili yako. Na kijana wako anaposoma hivi anabadilika katika namna ya kufikiri. Anaelewa kwamba yeye mwenye haki wa Mungu sasa hivi, sio baadaye akifika mbinguni, sasa hivi. Na kuna baraka ambazo zinaambatana na mwenye haki wa Mungu. Tarehe 2 ya mwezi ilikuwa inasema overwhelmed with joy, having joy in the midst of trouble. Kwamba umetekewa na shangwe au furaha, kwa furaha imekujaa, yani imekujaza kila mahali.
Na haijalishi kwamba unapitia kwenye trouble au changamoto, furaha ni tunda la Roho. Kwa hiyo unaweza ukaichochea ile furaha ikawa imejaa kila mahali. Leo hii vijana wangapi wamekuwa na msongo wa mawazo? Wangapi wamekomiti vitu, wamefanya vitendo ambavyo havifai, havina staa, wengine mpaka wametoa maisha yao, wamejua kwa sababu ya changamoto waliokutana nao katika maisha yake kila siku kama kijana. Lakini atapokutana neno kama hili litamfundisha kuwa na furaha wakati wote, hata katikati ya majaribu, hata katikati ya mashambulizi, hata katikati ya upinzani. Andiko la ufunguzi siku ilikuwa linatoka katika MSG, ile moja ya Biblia ambazo nimekuambia hapo, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 4, ambapo inasema, I have in fact the greatest confidence in you. If only you knew how proud I am of you. I am overwhelmed with joy despite all our troubles. Huyu ni Paul alikuwa anawaandikia Wakorintho akiwaambia namna ambavyo wana hamasa na shauku juu yao bila kujalisha changamoto ambazo alikuwa nazo yeye pamoja na wao pia. Siku